Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tupo katika kuendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Tayari katika video mbili tatu zilizopita niliweza kufahamisha jinsi ya kuinsert video, jinsi ya kuinsert audio, jinsi ya kuweza kurecord audio directly katika hii application ya PowerPoint. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kurecord screen ya kompyuta yako ukiwa ndani ya application yako ya PowerPoint. So ni rahisi sana, just njoo katika tab ya insert. Kama uko katika tab yoyote huku, hakikisha umefika katika tab ya insert, na mwisho kabisa katika sehemu ya media, katika ile sehemu ya kuinsert video, audio, ndipo ambapo utakutana na hiyo option ya kurekodi screen ya kompyuta yako. So utaklik hapo, then utaletewa box kama hii hapa juu unayoiona. Sehemu ya kwanza ni ya kuweza kurecord screen, lakini ukiweka tu kasa yako inakupatia ile keyboard shortcut ambayo unaweza kuitumia direct. Utakapo click katika keyboard yako itaanza kurecord. So unaweza kuclick na ukastart kurecord, lakini kuna select area kama unavyoona sasa hivi hii box jekundu ambalo naliona hapa ndio selected area yangu kwa sasa, lakini unaweza kuclick hapa na ikakuwezesha wewe kuselect area ambayo unahitaji kurekodi. Kwa mfano unahitaji kurekodi screen nzima, uka select area yako kama hivi na ukaachia, tayari screen nzima itakuwa recorded. Lakini kama unahitaji kurekodi sehemu tu ya kioo cha kompyuta yako, basi una uwezo wa kutengeneza area fulani ambayo unahitaji sehemu hiyo tu ndio irekodiwe. Kwa hiyo kwa mfano mimi nahitaji iweze kurekodi sehemu hii tu, kwa nita select area yangu hapa, then nitakuja nitachora. Mimi nahitaji iweze kurekodi hapa tu, okay, iweze kurekodi sehemu hii tu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitakapo start record itarekodi eneo hili tu la ndani, eneo hili lililobaki halitoweza kurekodiwa. Kwa hiyo inategemea wewe unahitaji kurekodi screen nzima ama sehemu tu ya screen yako, pengine unahitaji kuonesha kitu fulani, basi unaweza kufanya hivyo. Then baada ya kuselect area, hapa kuna audio na uwezo wa kuzima isiweze kurekodi na audio, ama una uwezo wa kuclick ukawasha ichukue na audio wakati una record. Lakini pia kuna hii record pointer, kama unahitaji kasa yako iweze kudisplay katika hiyo record yako unaweza kuondoa, lakini utakapo click utaweza kuaccept irekodi na pointer ambayo ni hiyo kasa ya mouse yako. Okay, so moja kwa moja nimeselect area hii hapa, wacha tuweze kurekodi hapa. Nita click hapa katika hii sehemu ya record na itaanza kurekodi, ita count 1 2 3, ita start kurecord, na sehemu hii ndio ambayo inarekodiwa hapa kama hivi ambavyo unaona. So kipande hichi tu ndicho ambacho kitaweza kuchukuliwa. Tayari nimeweza kurekodi, nategemea sekunde kadhaa zimesha kuwa recorded. Ukija huku juu, kwa sababu inakuwa inajificha ile box ya kustop, na kama hujazingatia ile keyboard shortcut ya kuweza kustop hiyo record, itakubidi upeleke kasa yako juu kabisa huku ya screen yako, itashuka hii box. Hapo una uwezo wa kupause na ukaja kuendelea baadaye kurecord, lakini una uwezo wa kustop kabisa tayari ukachukua hiyo recorded ambayo umeipata hapo. So uta click stop na itakuwa tayari imerekodi, na unaona kipande hiki tu ndicho ambacho kimerekodiwa na sauti imekuja nayo. Kwa mfano nikiplay hapo utasikia sauti
Start kurecord na sehemu hii ndio ambayo inarekodiwa hapa kama hivi ambavyo unaona.
na kasa unaiona hii hapa.
So kipande hichi tu ndicho ambacho kitaweza kuchukuliwa. Tayari nimeweza kurekodi na kutegemea sekunde kadhaa zime.
So nadhani umeona imerekodi kipande hiki tu na ile kasa yetu tunaiona humu ndani ya hii screen record yetu, lakini pia sauti tumeisikia. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia PowerPoint kuweza kurecord screen ya kompyuta yako na then ukaipata kuweza kuitumia ndani ya slide zako ama presentation ambayo utakuwa unaandaa. Una uwezo wa kuifanya kwa kubwa kama hivi na ukaiweka nayo ukaweza kuitumia katika presentation yako. So nadhani umeweza kujifunza kitu kipya leo. Asante sana, like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza. Usiache kufuatilia YouTube channel yangu kama bado huja subscribe, subscribe ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata. Tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali katika YouTube channel yangu siku baada ya siku. So asante sana, tukutane wakati mwingine. Kama una maswali yoyote usiache kuniambia katika sehemu ya comment. Asante.